Mafunzo haya mliyopata ni kwa mujibu wa sheria, wala sio kwamba yameandaliwa na mkuu wa wilaya. Yaani nchi inajua kwamba kuna mafunzo ya jeshi la akiba yapo kwa mujibu wa sheria. Jeshi la akiba maana yake ni askari kama askari wengine, isipokuwa hawako mstari wa mbele, ni wa akiba. Chakula cha akiba hutakiona kama kina maana mpaka siku kutakapokuwa na baa la njaa. Fedha ya akiba huoni kama ina maana mpaka siku mifuko yako imetoboka, umeishiwa kabisa, ndio unaenda kutafutiza akiba iko wapi. Ndio maana ya askari wa akiba. Askari wa akiba maana yake ni kwamba hawa watapiga jeki, watasaidia. Na kwenye kiapo chao umesikia wanasema hivi, wakati wa amani kama sasa hivi watafanya kazi nzuri sana ya kuzalisha mali, kuzalisha chakula kama sasa hivi, na tena watashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba mali za Watanzania na Watanzania wote, hakuna kubugudhiana, wote tunaishi kwa amani. Ndio kiapo chao kilivyotamkwa hapa. Lakini wakati wa vita hawatafanya hiyo kazi ya kuzalisha chakula, watasaidiana na jeshi la wananchi wa Tanzania kuilinda nchi yetu. Kwa hiyo hawa wamekula kiapo, wako tayari kufa sasa. Nawapongeza sana ninyi mliojitolea kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo siku zote lazima tujiandae, na kujiandaa katika vita ni wakati wa amani tunazalisha chakula kama hivi, tuwe na uchumi mzuri. Lakini wakati wa shida hawa watu wapo, vijana wetu wapo, tuliowazaa wenyewe, wako hapa kwa ajili ya kutulinda. Kwa hiyo nawapongezeni, mmevumilia miezi 4 na nikiwaona ni wakakamavu kabisa, na mmekula kiapo. Ndivyo inavyotakiwa. Lazima muipende nchi yenu. Msije mkasema watanikoma sasa. Dunda hapa na uniform yako, hata mwendo unabadilisha, unatembea kwa kunesanesa, umeng'alisha buti yako hilo, mtaki kuuliza jambo dogo tu ngwara tayari. Hiyo haikubariki, ni matumizi mabaya, matumizi mabaya. Na uzalendo wenu tunaupima kwa namna nyingi sana. Uzalendo ni pamoja na namna unavyokuwa msaada kwa hao wananchi. Na kipindi hiki ndio kipindi cha kuwapimeni kwenye huo uzalendo.
Jumla amefanya mafunzo muda wa wiki 18 sawa na miezi 4 na wiki 2. Muda huo ndio ulioelekezwa katika mtaala wao wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni vijana 72, wanaume 66 na wasichana 6 wamefika viwango vinavyokubalika kulingana na mtaala wao, na kama utalizia tutakuomba uyafunge mafunzo yao leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika hao wahitimu wapo mtendaji wa kijiji na afisa mifugo ambao wamefanya bidii kubwa sana na kuonyesha mfano wa kuigwa kwa viongozi wengine kushiriki mafunzo haya siku zijazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha wiki 18 vijana hao wamejifunza masomo yote yaliyoainishwa katika mtaala wao kwa nadharia na vitendo. Wamejifunza masomo kutoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kama walivyosoma katika risala yao. Wajibu na majukumu ya vyombo vingine vya ulinzi na usalama na kazi baadhi ya taasisi za serikali na binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makubwa ya mafunzo haya ni kuwafanya vijana kuwa wakakamavu na kuwa walinzi nambari moja katika vijiji vyao, mitaa na kata zao. Ifahamike kuwa wajibu wa ulinzi na usalama katika maeneo yetu ni wajibu wa kila mwananchi na sio vyombo vya ulinzi na usalama pekee. Ndiyo maana serikali yetu imekuwa ikigharamia mafunzo haya kila mwaka ili kuhakikisha wana uwezo wa kujilinda katika maeneo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni imani yetu vijana hao watatekeleza majukumu yao kwa weledi na uzalendo wa hali ya juu.
Kwa majina naitwa Ignace Lutu Geliela, Ni mkazi wa kijiji cha Mipeta, kitongoji cha Muungano.
Mwenyekiti wa kijiji
Napenda kushukuru ujio wa mafunzo haya. Kwanza tumejifunza vitu vingi sana. Moja, ni namna gani tutazuia maadui wanapokuja kwetu. Pili, tumejifunza mambo ya uhamiaji, ni namna gani tutapambana na watu ambao hawajulikani wanatokea nchi jirani. Tatu, tupo mpakani. Tumejifunza namna za kudhibiti wahamiaji holela. Vile vile napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mafunzo haya yamenijenga kiakili, kisaikolojia, kimwili.
Mimi naitwa Abdalla Abdalla, ni mtendaji wa kijiji cha Mipeta, lakini pia ni mwanafunzi ambaye amehitimu mafunzo yake leo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Hapa kuna zawadi ya.
Kwa kweli mimi kama mwanafunzi wa Jeshi la Akiba ambaye nimehitimu mafunzo yangu leo, lakini pia mtendaji wa kijiji, ninao furaha kwa siku hii ya leo ambayo tumehitimisha mafunzo yetu. Kwa kweli mimi kama afisa mtendaji wa kijiji hiki nimefurahi kwa sababu mafunzo haya yametufundisha utiifu, nidhamu pamoja namna gani ya kupambana na maadui.
Mambo ya mjini maharage yako pale yametoboka, mahindi kidogo yapo, saa hakuna. Kwa hiyo na pale kwa mkuu wa wilaya tunapata wageni wengi sana, na wote hawa tunaozungumza nao ni sehemu mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunakutana vizuri.
Tunaelekea vijijini sasa kwenda kufanya shughuli mbalimbali, lakini pia kwa kuwa kambini tumefundishwa mambo mengi, namna gani ya kwenda kuelimisha jamii juu ya kuzalisha mali na namna gani ya kwenda kutoa elimu kuhusiana na jeshi la akiba.
Afande mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaomba utukatie keki yetu, halafu tuendelee na ratiba nyingine. Hawa wanafunzi waliandaa keki, basi naomba uitie baraka ili iweze kwenda kuliwa.
Hivyo basi nitoe shukrani za dhati kwa kuwa mafunzo haya tumefundishwa kwa dhati namna gani ya kuishi na raia, namna gani ya kwenda kupambana na maadui. Hivyo basi nashukuru sana kwa kumaliza mafunzo haya.